Sasa kama unaandika kichwa cha somo na ndicho ambacho tutaangalia wiki hiyo, siku hizi zote tano, jinsi ya kutegemea ufalme wa Mungu. Jinsi ya kutegemea ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, ninawezaje kuishi maisha yangu ya kila siku nikiongozwa, nikisaidiwa na kuwezeshwa na ufalme wa Mungu? Ninawezaje kuishi maisha yangu ya kila siku nikisaidiwa ama nikiongozwa, nikisaidiwa na kuwezeshwa na ufalme wa Mungu? Tuko sawa? Okay. Nitaanza kastori karefu kidogo ingawa siko na kukalenga, lakini tuanza Marko 10:17, tutasoma mpaka mstari wa 24. Marko mlango wa 10 mstari wa 27 mpaka mstari wa 17 mpaka mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Huyu ndugu anataka kujua anatakiwa afanye kitu gani ili aweze kurithi. Na nadhani unafahamu urithi haupatikani kwa kufanya kitu chochote. Urithi unapatikanaje? Ni bure kwa kupewa, lakini kitu gani kinasababisha upewe? Mara nyingi urithi unapatikana kwa nini? Kwa kuzaliwa. Umezaliwa mtoto wa fulani, umezaliwa kwenye familia fulani, ama mtoto wa mama fulani, kwa hiyo unaachiwa nini? Urithi. Mara chache mno ataachiwa urithi mtu ambaye sio wa familia ile. Kwa hiyo urithi unapatikana kwa nini? Kwa kuzaliwa. Ndio maana nataka kusoma story ya Abrahamu. Abrahamu wakati anataka kumwachia yule Mdameski, alikuwa anaitwa nani? Nimesahau jina. Kwenye Mwanzo 15 anaambiwa kwamba nchi hii yote nitakupa uzao wako. Akasema Abrahamu anaambia Mungu, mimi sina mzao, huyu Mdameski mfanyakazi Eliezeri, sio alikuwa anaitwa nani? Eliezeri nadhani, Eliezeri ndio atakayenirithi. Mungu akamwambia huyu hata kurithi. Kwa nini? Sio mzao wako. Kwa hiyo urithi tunaupata kama zawadi, tunaupata kwa sababu tumezaliwa kwenye familia fulani. Kwa hiyo huyu kijana anapomuuliza Bwana Yesu, nifanye nini nipate kuurithi, hilo swali sio sahihi. Bwana Yesu anamjibu. Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona anajibu kama mlokole kabisa. Ha? Mashindano tu. Anasema haya yote nimeyashika tangu nini? Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia umepungukiwa na neno moja. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu ukatafuta kwamba msingi wa uhusiano wako na Mungu uwe ni matendo yako binafsi, juhudi zako, kwa sababu umezishika amri. Ukifika ukamwambia Mungu nimeshika 1 2 3 4 5 6, ukimaliza kumwambia nimeshika zote, atakuangalia, atatabasamu, afu atasemaje? Neno moja, umefanya nini? Umepungukiwa. Kwa lugha nyingine, huwezi kwenda mbele za Mungu ukitegemea juhudi zako ama sheria Torati ukakubalika. Tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Tunaelewana jamani? Mungu hakukubali wewe wala hanikubali mimi kwa sababu ya lolote nililolifanya. Ananikubali kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Huo ndio msingi wa mimi na wewe kukubalika mbele za Mungu. Huo ndio msingi wa mimi na wewe kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu. Nani? Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya, yaani kufa na kufufuka kwake. Nje ya Yesu Kristo hupati kitu chochote kutoka kwa Mungu. Sawa? Nje ya Yesu Kristo utaishia kupata jehanamu badala ya kupata uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaambiwa amepungukiwa neno. Anamwambia enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Kauze nini? Kila kitu. Gawia nani? Maskini. Alafu nini? Wewe ungefanyaje? Ha? Eh? Ungefanyaje? Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Sasa kumbuka katika Mathayo 6 mstari wa 24, Bwana Yesu anasema hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili. Sawa? Hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wangapi? Atamchukia mmoja na kumpenda, atamdharau mmoja na kumheshimu. Anasema hauwezi kumtumikia Mungu na nini? Na mali. Kwa hiyo kijana anavyoambiwa akauze mali zake zote, agawie maskini, kisha aje amfuate Yesu, amejaribiwa katika amri ya ngapi? Ya kwanza. Alifaulu, alifeli? Alifeli. Lakini ametoka kumwambia Bwana Yesu amezishika amri tangu nini? Alikuwa anamwambia Bwana Yesu ukweli ama alikuwa anadanganya? Ama inawezekana alihisi kweli amezishika lakini hajashika. Sawa? Tunaona pia Mlima Sinai, Mungu alipotoa amri 10 kwa mara ya kwanza, Israeli alivunja amri ya ngapi? Ya kwanza. Kwa mtu yeyote mwenye kiherehere anayetetea sheria Torati, jua huyo ni mvunja nini? Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ameambiwa nenda kauze kila kitu. Nafahamu story ya mtumishi mmoja ambaye wakati anaanza utumishi akaenda kwa askofu wake akamwambia, nifanye nini? Nataka kuwa tajiri, sitaki kuwa maskini. Askofu akamwambia, kauze kila kitu ulichonacho, tia hela kwenye begi alafu lete. Ha? Ha? Ungefanyaje? Jamaa akatoka hapo. In fact huyo mtumishi anaitwa David Oyedepo. Akaenda akauza kila kitu, nyumba, magari, nguo. Yaani akabakiwa na nguo aliyokuwa ameivaa na nguo ambayo mke wake alikuwa amevaa. Akakusanya hela kwenye begi akaenda kwa askofu wake. Akasema, askofu, nimekuja. Anasema nini tena? Anasema nimefanya kama ulivyoniagiza. Askofu akamwambia, kwani nilikuagiza nini? Anasema uliniagiza nikauze kila kitu alafu nilete hela. Kwa hiyo hela hizi hapa kwenye begi. Askofu akamwambia, wewe una kichaa? Yaani yeye mwenyewe ndiye alimwambia kauze kila kitu ulete hela. Alafu jamaa ameuza ameleta, askofu hakujua kama jamaa angefanya. Anasema wewe una kichaa? Akasema, askofu, sina kichaa, labda kama hukumaanisha ulichoniambia. Usiogope, sikwambii ukauze kila kitu. Tuko kwenye somo letu hapa. Watu wameshaanza akili inakimbia namna hii. Usiogope. Kwa hiyo huu kijana alivyoambiwa akauze kila kitu, agawie maskini, kisha aje amfuate Bwana Yesu, ilikuwa ngumu kwake. Mstari wa 23. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Jinsi itakavyokuwa nini? Shida wenye nini? Wenye mali kuingia katika nini? Ufalme wa Mungu. Mstari wa 24. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea nini? Mali kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu.
Sasa twende taratibu. Huu mstari wa 24. Hajasema matajiri hawawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Amesema tu ni vigumu. Na anaeleza kwa nini ni vigumu. Mstari wa 24 anasema ni vigumu kwa sababu wanategemea mali. Sawa? Ama si sawa? Na niruhusu niandike kidogo. Kwa hiyo naweza nikategemea ufalme wa nani? Wa Mungu, au nikategemea nini? Tegemea. Sasa badala ya mali tuweke nini? Mshiko. Sawa? Sawa? Kwamba ama naendesha maisha yangu ya kila siku nikitegemea ufalme wa Mungu, ama naendesha maisha yangu ya kila siku nikitegemea nini? Mshiko. Wazee wa zamani watakwambia ngawira. Si ndio? Sasa nikuulize wewe, maisha yako ya kila siku unaendesha kwa kutegemea nini? Nataka utafakari, usinijibu kilokole. Haleluya. Kwa hiyo anasema nikitegemea fedha siwezi kufanya nini? Kushiriki katika nini? Ufalme wa Mungu. Siwezi kushiriki. Angalia anasema 24. Wanafunzi wakashangaa, sorry, 24 anasema wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Okay, neno kuingia, nikisema kwaya yetu imeingia katika mashindano ya kwaya katika wilaya ya Kilosa, namaanisha nini? Wanashiriki, si ndio? Kuingia ni kufanya nini? Kushiriki. Kwa hiyo anasema kama nategemea fedha ni vigumu mno kushiriki kuonja maisha yanayotegemea, yanayotokana na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwa nawatania watu, lakini ndio ukweli. Na ukisema hivyo utasema mwalimu unasema nini? Watu waliobobea kwenda kwa waganga wa kienyeji tunawahitaji washirikina. Nini maana ya mshirikina? Ni mtu aliyeshiriki kwa nini? Kwa kina. Si ndio? Kwa marefu zaidi. Sawa? Kwa hiyo kama wao walivyo washirikina, na sisi tunatakiwa tuwe nini? Washirikina katika mambo ya nini? Ya Yesu na ya ufalme wa nini? Ni Kiswahili tu cha kawaida, kushiriki kwa kina. Sasa mbona mnanigomea? Si Kiswahili tu. Hatujakwambia ukawe mshirikina. Tunasema wao wanashiriki kwa kina katika mambo yao wenyewe, na sisi tunataka tufanye nini? Tushiriki kwa kina katika mambo yetu ya ufalme wa nini? Wa Mungu, katika uhusiano wetu na nani? Na Mungu. Okay. Ngoja ni pause hapa, pengine hamnielewi. Ukisoma kwenye Luka 16 mstari wa 8, Bwana Yesu anasema wana wa ulimwengu huu, watu ambao hawajaokoka, ni werevu katika mambo yao wenyewe kuliko wana wa nuru walivyo werevu katika mambo yao. Kwa lugha nyingine, wana wa ulimwengu huu, kwa maana ya wale ambao hawajaokoka, wanajua namna ya kushirikiana na ufalme wao na kupata matokeo wanayoyataka, ili hali wana wa nini? Wa ufalme wa nuru hawajui namna ya kushirikiana na ufalme wao. Mbona kama hamtaki tena? Ha? Okay, ngoja nikupe mfano mdogo. Wangapi wanakumbuka mtu mmoja anaitwa Elia kwenye Biblia? Nabii Elia.
Wangapi wanajua alikuwa anachukuliwa na Roho Mtakatifu, anatoka upande mmoja anaenda kutupwa upande mwingine? Wakati amerudi baada ya miaka mitatu ya ukame, anarudi anamwambia Obadia, nenda akamwambia mfalme Ahabu nimerudi, namuita. Obadia anaambia, nakujua wewe. Nitaenda nitamwambia mfalme umerudi, alafu roho aje akuchukue hapa akuhamisha akupeleke sehemu nyingine, kichwa kiondoke. Digitali. Si ndio? Wanaweza kuhama toka upande mmoja kwenda upande mwingine pasipokuwa na usafiri, si ndio? Hapa naona kuna watu wa Kigoma hapa. Sasa ile kitu inapiga juu usiku kwa usiku yani. Panda kwenye ungo mara moja, chapa, kitaka kutokeza da ni faster yani. Kwa hiyo wao wanatumia teknolojia, sisi ambao ndo waanzilishi wenye teknolojia tufanye nini? Kwa nini hatuitumii? Kwa sababu hatujui namna ya kufanya nini. Lakini wao wanajua namna ya kufanya nini. Unajua saa nyingine tunataka tufike mahali tuone aibu. Hawa jamaa wanaweza wakaingia nyumbani kwako bila ufunguo. Ama hamjawahi kusikia? Yaani hahitaji funguo, hahitaji mlango, ukishtuka tu yuko ndani. Ilhali wakati ufalme wetu ni mkuu, mkubwa, una nguvu kuliko ufalme. Tofauti ni nini? Wamejifunza namna ya kushirikiana na ufalme wao mchafu. Sisi tumeshindwa kujifunza namna ya kushirikiana na ufalme wa Mungu. Tumeshindwa kujua namna ya kunini? Ya kushiriki maisha katika ufalme wa nini? Kufanya nini? Kushiriki katika nini? Ufalme wa Mungu. Hatujui namna ya kushiriki. Hiyo ndio shida inatusumbua. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Mtajikausha hapa lakini mnajua ndio ukweli. Nani ambaye hajawahi kusikia neno kachuma ulete hapa? Kuna mtu ambaye hajawahi kusikia? Kachuma ulete maana yake nini? Maana yake ni kwamba anayechuma ni mmoja, lakini anayepelekewa nani? Na yule anayepata sio aliyefanya nini? Aliyechuma, si ndio? Wanafanyaje hawa jamaa? Yaani wewe unapiga kazi asubuhi mpaka jioni, unatengeneza 30,000 yako, ukienda ukilala ukiamka umebakiwa na 3,000. 27 wamechukua. Na jamaa asubuhi mpaka jioni yuko kijiweni anakunywa kahawa, anapiga story tu. Ikifika usiku anaenda anahesabu. Unadhani hizo hela wamezipataje? Ufalme wao umefanya nini? Umewaletea. Kule West Kilimanjaro kule watu wanalima viazi, wanalima karoti, wanalima nini? Kibiashara, kilimo cha biashara. Kuna wajamaa fulani, kuna mtu anatoka Mbeya hapa. Kuna mtu wa Mbeya? Hamna? Hamna? Huyu uko huyu hapo. Kule Mbeya kuna kabila linaitwa Wasafa. Sasa wanasifika Msafa unaweza kukutana na eka 20. Mpaka mnaagana leo jioni, hajalima wala hajapiga matuta wala hajapanda. Miche iko shambani, iko kwenye kitalu. Kesho asubuhi mkiamka eka yote 20 imelimwa, matuta yamepigwa, miche imepandwa. Eka 20 ndani ya usiku mmoja. Mpo mpo. Pointi yangu ni nini? Bwana Yesu anasema kama nitakuwa ninategemea kuendesha maisha yangu ya kila siku, nitategemea fedha, si ndio? Pamoja na mali, itakuwa ni vigumu. Itakuwa nini? Vigumu. Sio kwamba haiwezekani, lakini itakuwa nini? Vigumu kushiriki katika maisha ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Maanake ni kwamba mipango yangu yote nitaipanga kwa kuangalia nini? Fedha. Maamuzi yangu yote kuhusiana na maisha yangu ya kila siku pamoja na maendeleo na ustawi wangu yatakuwa yanaangalia nini? Fedha. Sitakaa niangalie ufalme wa Mungu hata siku. Mpo mpo.
Tunaelewana eh? Na niliwaonyesha kwenye Mathayo 13:10 amin mpaka 11, mstari wa 10 wanamuuliza kwa nini unasema na watu kwa mifano? Mstari wa 11 anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ina maana ufalme wa Mungu una nini? Una siri. Si ndio? Una nini? Una siri. Kwa hiyo na sisi tunataka tushiriki tuzijue nini? Siri, ili tuweze kushiriki maisha katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Bila kuzijua hizi siri ni vigumu sana kwa sisi kushiriki maisha katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Ama mnipate? Vinginevyo utavuja jasho sana, mambo hayaendi. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniangalia kwa huzuni kweli kweli yani. Wote hapa mnajua, wengine mtaidai tu kwa sababu tumeokoka, lakini wote mnajua. Ukimuuliza mtu yeyote, kwa nini leo hii mtu yeyote akianza kutajirika akistawi wanasemaje? Freemason. Kwa nini wanasema Freemason? Eh? Wanamaanisha na wanasema Freemason, hela za Freemason wanamaanisha nini? Wanamaanisha yule mtu amepata fedha kwa nguvu ya nini? Ya ziada. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Eh? Kwa nini hawasemi yule mtu amebarikiwa na Bwana? Ukinunua gari wanasema wewe nini? Freemason. Ukinunua yeboyebo mpya wanasema umebarikiwa na Bwana. Ha? Jiulize tu, na wanaosema hivyo sio watu wa duniani, ni watu walioko wapi? Kanisani. Fulani anatumia nguvu za giza. Fulani ametajirika nguvu za giza. Sitashangaa hata kama na ninyi mmeambiwa hapa mnatumia nguvu za giza kujenga kanisa. Yanatoka wapi hayo? Kanisani. Kwa nini watu wa kanisani wafikiri na kutafuta ustawi na maendeleo na mafanikio katika maisha yangu, ama nikategemea nini? Ufalme wa Mungu. Nikitumia ufalme wa Mungu nitakwenda haraka zaidi, nitafanya mambo makubwa zaidi, nitafanikisha mambo mengi zaidi. Nikitumia nguvu zangu mwenyewe nitatumia muda mwingi zaidi, na labda naweza mwisho wa siku nisiwe na kitu chochote cha kuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Ama tuelewane? Kwa hiyo nikuulize, kabla ya kununua gauni huwa unaangalia nini? Unaangalia hapa ama unaangalia hapa? Eh? Unaangalia hela. Kwa hiyo unategemea nini? Hela. Tunaelewana? Sasa ngoja tuzungumze mambo machache. Leo ni siku ya utangulizi, tunazungumza tu vichache. Lengo ni kwamba tukimaliza hizo siku 5 huo unajua unafanya nini. Si ndio? Wenzio inabidi wakanunua uchawi huko, sijui wakanini, wapeleke kuku, wapeleke jogoo, wapeleke mtoto, wapeleke sijui na nini tena nyingine. Paka, zeruzeru, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Ha? Na hata wakitoa vyote hivyo vinaendaga alafu vinawabana baadaye. Nishakutana nao wengi tu. Kakata, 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 kapeleka jogoo, akaambia peleka mbuzi na kondoo, akapeleka, akaambia peleka ng'ombe, akapeleka, baadaye akaambia lete damu ya mtu. Wakapeleka, alafu baadaye akaambia lete damu ya mtoto wako. Akasema na watoto 7 sio mbaya, tapeleka mmoja. Akapeleka, baadaye ya miaka miwili anaambia lete mwingine. Baadaye anaambia lete mamako mzazi. Wanaendaga mpaka wanagusa ile sehemu inauma. Unasema hapa siwezi. Wanakuja, mtumishi, nilifanyaga makosa huko nyuma, nisaidie. Kwa nini usitegemee ufalme ambao hautakugharimu chochote? Ulimgharimu Yesu kila kitu ili wewe uweze kufaidi. Tuko sawa mpaka hapo eh? Sasa ngoja niliache hapo niingize ka point nyingine kadogo, halafu tutapiga hatua. Twende Mathayo 6.
Tuanza mstari wa 24. Kumbuka tunachoangalia ni namna jinsi ya kutegemea nini? Ufalme wa Mungu. Tunataka tujue hiyo siri. Mathayo 6:24 anasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Anasema uwezo kumtumikia Mungu na nini? Na fedha, ama Mungu na nini? Na mali. Kwa lugha nyingine, uwezo ukawategemea wote wawili. Uwezo ukasema unamtegemea Mungu na wakati huo unategemea fedha. Sawa? Nataka tufanye zoezi. Bwana Yesu asifiwe. Una macho mangapi? Sasa nataka ufanye zoezi. Nataka kwa jicho la kulia uangalie juu na kwa jicho la kushoto uangalie chini. Jaribu. Jaribu tu. Jicho la kulia angalia wapi? Juu. La kushoto angalia wapi? Chini. Hebu jaribu. Huwezi, si ndio? Kwa ama utaangalia juu kwa macho yote ama utaangalia chini. Ukiangalia juu unamwangalia nani? Mungu na ufalme wake. Ukiangalia chini unaangalia nini? Mwanadamu na nguvu zake. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Okay. Kwa hiyo anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Sawa, anasema kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hamwezi kumtumikia nani? Na nani? Na mali. Huwezi ukasema unategemea ufalme wa Mungu na wakati huo unategemea fedha. Haiwezekani. Lazima uchague kitu kimoja. Kwa anachosema nini? Anasema hivi, wewe unatakiwa, je, niandike hapo. Sawa? Natakiwa, sawa, moja, ni muabudu nani? Ni muabudu Mungu. Sawa. Mbili, nimtumikie nani? Nimtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, natakiwa nimpende nani? Nimpende Mungu. Na nne, natakiwa nimheshimu nani? Nimheshimu Mungu. Sawa? Sawa? Sawa. Nimwabudu, nimtumikie, nimpende, nimheshimu. Actually ungeanza ukasema kwamba ninapompenda Mungu na kumheshimu itasababisha nimwabudu na kumtumikia. Tunaelewana? Ninapompenda nani? Mungu pamoja na kufanya nini? Kumheshimu, itasababisha nifanye nini? Nimwabudu na kufanya nini? Na kumtumikia Mungu. Tuko sawa? Sawa? Na wakati huo huo fedha inatakiwa ifanye nini? Inipende, ifanye nini? Iniheshimu, ifanye nini? Initumikie, si ndio? Na iniabudu. Sawa? Sawa? Okay, ngoja nikupe mfano mdogo. Ama nikuulize swali. Kati ya fedha na wewe, nani anamtumikia mwingine? Nani mtumishi wa mwingine? Usinijibu kilokole, nataka tutafakari kwenye maisha yako kila siku. Nani mtumishi wa mwingine? Wangapi wanajua? Miaka mingi iliyopita nakutana na watumishi, tukaanza kuongea ongea, alafu nikawa nawaalika, nasema tuende sehemu fulani tukahudumu, wanasema mtumishi hatuwezi. Naambia kwa nini? Wanasema ni wakati wa kupanda ama ni wakati wa palizi.
Nikawavumilia mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili, kwa sababu tumeshazoeana zoeana, nikaamua kuwatolea uvivu. Nikauliza, nyie mnaishije? Nikauliza, Bwana Yesu amewaita hajawaita? Akasema ametuita. Nikaambia, sasa mnafanya nini huko mnashinda mashambani kila siku? Wanasema tusipoenda shamba hatutakaa tule, hatutakaa tupate la matumizi. Nikawaambia, sijawaambia msilime, nimewaambia mlime. Lakini kwa nini msiruhusu fedha ikawatumikia? Kwa nini msiitume fedha shambani? Nyie mkaenda kwenye kazi ya Mungu, alafu mkaituma fedha ikaenda kuhakikisha shamba limelimwa, limepaliliwa. Si ndio? Naweka kibarua anakwenda wapi? Shambani. Mimi nakwenda kuhubiri nini? Nani anamtumikia mwingine? Fedha anamtumikia nani? Jioni nitakuja kukagua kile ambacho fedha imefanya. Na mwisho wa siku nikiwa niko mjanja kwa kichwa, nina uwezo wa kulima eka nyingi zaidi kuliko ambao wewe unaenda kulima mwenyewe. Ha? Mbona kama hamtaki, wewe tabasamu tu, usinisikilize ninachozungumza. Nakupa hekima nzuri. Naona unavyowaza, unasema sawa ningependa lakini sina hela. Ndio maana nataka nikufundishe kutegemea ufalme wa Mungu. Baada ya kuzungumza na watumishi wakanielewa. Wakageuza utaratibu. Badala ya wao kwenda kutumikia fedha, fedha ikaanza kufanya nini? Kuwatumikia wao. Kwa hiyo na wewe unaweza. Na ngoja nikwambie kitu, hutakaa ustawi, ufanikiwe, upige hatua katika maisha yako ya kila siku mpaka utakapofika mahali na kufanya maamuzi kuwa fedha ni mtumishi wangu. Tafuta mfanyabiashara yeyote ambaye anafanya vizuri kwenye biashara. Utakuta ukweli ni kwamba fedha inamtumikia. Aidha kama anajua ama hajui, ukweli ndio huo. Anaituma tu. Mbona kama hamtaki tena? Na kama unapata shida nazungumzia habari ya fedha, Bwana Yesu mwenyewe ndo anafundisha, sio mimi nimesema, ni yeye. Amesema huwezi kutumikia mali na ufalme wa Mungu. Na 70% ya mafundisho ya Yesu yalikuwa anazungumzia fedha. Na wewe unafahamu kinachokufanya ulale na kuamka ni nini? Alafu tukitaka kufundisha unaleta unafiki, nasema mimi sitaki mafundisho ya mafanikio. Ukiwa na shida unawahi kwa jirani. Jirani ni odi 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 odi. Bwana Yesu asifiwe. Na kauhitaji kidogo. Yeye atatoa wapi? Kwa nini usijifunze wewe? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema huwezi. Kwa hiyo tunataka tugeuze utaratibu, tuache kupenda, kuheshimu, kuabudu, kutumikia fedha, badala yake tufanye nini? Tumpende, tumuheshimu, tumwabudu na kumtumikia nani? Mungu. Huo ndio utaratibu ambao tunatakiwa kuwa nao. Sawa? Wakinisikiza nafundisha wakati mwingine kwenye redio wanapiga kelele. Ah, huyo Rumagana anafundisha tu ustawi na mafanikio. Lakini maaskofu wao mtu akiwa na hela anakaa mbele. Sijawahi kusikia wamekataa mtu mwenye hela hata siku moja. Ha? Sasa wewe na umaskini wako tafuta mke wa pili uone. Lakini mwenye hela hata akiwa nao watano wala wamuulizi. Sababu akimuuliza inakata. Anakunywa pombe wala hawasemi, wanasema unajua biashara yake zinampa stress sana, kwa acha apunguze kidogo. Sasa wewe chukua hiyo 500 yako kanywe kangara alafu uje kanisani uone. Kwa hiyo hawataki watu wafundishwe kuhusu fedha, lakini wakija wenye fedha kwenye makanisa yao wanawakumbatia. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Mara ngapi wewe umekwenda kanisani Ama uko mtaani, una shilingi yako 5,000 umeificha kibindoni, alafu Roho wa Mungu akwambia toa hiyo hela. Umeenda kwa jirani yako, mnapiga story, anakuelezea matatizo alionayo, alafu unayo 5,000, alafu ndani unaambiwa mpe hiyo 5,000. Wewe unafanyaje? Unafanya kama hujasikia, si ndio? Unasema jirani, nimekumbuka kitu, nakuja sasa hivi yani. Kwa sababu unaona ukiendelea kukaa pale, mshiko unafanya nini? Unaongea. Mshiko anakuambia hakuna kutoa. Mungu anakuambia fanya nini? Toa. Unaangalia kushoto na kulia, bosi wako nani? Mshiko. Kwa hiyo unamtii nani? Unaaga. Ha? Hajawahi kutokea? Ha? Ha? Ama amekuja jirani anakusalimia, anakuelezea na shida shida tu, watoto wanaumwa umwa hapo na nini, lakini nataka niende katafute chakula, kwa kweli hatuna chakula leo hii, nataka niende sokoni. Na unasikia kabisa mpe debe moja ya mahindi. Ama mpe sadoni moja ya unga. Unafanya kama hujasikia, unasema sasa mimi nimebakiza sadoni mbili, nikitoa moja itakuwaje? Anayekuambia usitoe ni nani? Hebu mgeukie jirani yako umuulize bosi wako nani? Muulize, tumuulize unamtumikia nani? Muulize nani mwenye sauti ya mwisho kwenye maisha yako? Ha? Unaenda dukani, unakuta nguo nzuri, yaani ulivyoona kwa mbali ukasema ni ile ndo nayoitaka. Mpaka ulivyoingia ukaanza kuiangalia. Alafu akaja muuza duka akamwambia umeipenda hii nguo? Unasema nimeipenda kweli yani. Alafu akamwambia shilingi 80,000. Unasema eh? Anasema ni 80,000. Unasema lakini mimi nimevutiwa na ile zaidi kwa sababu unaona ile shilingi 15,000. Okay, tuendelee. Ha? Lakini ukweli kilichofanya ukaingia dukani ni nguo ya shilingi ngapi? Ulivyoambiwa bei tu, hela ikakwambiaje? We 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 we. Thubutu kutoa 80,000. Ukitoa 80,000 tu umebakiwa na 10,000. Utafanyaje? Na leo hii ndio kwanza tarehe 8. Bado siku ngapi mwisho wa mwezi? Unageuka unasema nitarudi siku nyingine. Na muuza duka anajua, anatabasamu, anasema haya karibu. Maana anajua urudi. Sasa angalia hii. Nitasoma mstari wa 24 na 25. Nenda taratibu ili tuweze kuelewana. Anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na nini? Na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Sasa usije ukamwelewa Bwana Yesu vibaya. Hajasema usijishughulishe, anasema msisumbukie. Sikia nisome kwenye Biblia habari njema anavyosema, mstari wa 25. Anasema ndio maana nawaambieni msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, msiwe na nini? Juu ya chakula na kinywaji na mnavyohitaji ili kuishi, wala juu ya mavazi mnayohitaji kwa ajili ya miili yenu. Je, maisha ni chakula tu au zaidi? Na mwili je, si zaidi ya mavazi? Kwa anasema usiende kujishughulisha katika hali ya wasiwasi. Usio umesukuma umetoka nyumbani kwako unaenda kwenye biashara kwa sababu una wasiwasi kwamba nisipofanya biashara sitapata hela, nisipopata hela sitalipa ada ya watoto. Kwa hiyo unaenda Kiasi kwamba kama ilikuwa ni kibarua umepata mahali mtu akikwambia nimebadilisha mawazo, unataka kuzimia. Kwa sababu unajua hiyo hela ulikuwa unahitaji kweli. Yaani ukiambiwa unaomba kiti, naomba kiti. Nisaidie na maji ya kunywa. Kisa mwambie tu kibarua leo. Kafanye kazi, kajishughulishe kwa sababu unapenda kufanya hicho kitu. Kwa sababu kufanya hicho kitu unafurahia. Kwa sababu kufanya hilo jambo linakupa furaha kwenye moyo wako. Lakini usio umesukumwa na wasiwasi. Ha? Unadhani tajiri kama sebe kana ni Mohamed Dewji, unadhani akiamka asubuhi kinachompeleka ofisini kwa sababu ya ada ya watoto? Ama hela ya chakula, hela ya mavazi, hela ya kujenga nyumba? Unadhani kwa nini anafanya hicho anachokifanya? Unadhani kwa nini anatengeneza hayo mahela yote? Anapenda. Wewe kinachokufanya uende kwenye kufanya hiyo shughuli unayofanya ni nini? Ni wasiwasi ama ni kwa sababu unapenda? Na kama unaenda kunasukumwa na wasiwasi, labda ndio maana upige hatua sana. Unajua miaka mingi iliyopita akaja jamaa mmoja Mkenya pale Arusha. Anaitwa Niki. Tulikuwa kuna jengo moja linaitwa jengo la ACC. Tumekaa pale yuko kwa rafiki yangu mwingine ni fundi kompyuta. Zamani mwaka 90 na ngapi jamani? 90 na kama 93, 93. Niki katoka Nairobi asubuhi kaja kwenye mitaa saa 4 amefika pale, tukapiga piga story pale. Akasema, wanjameni, ngoja ninguje. Yaani ngoja nije. Ngoja ninguje mara moja. Akatoka. Akaenda mjini. Sisi tumekaa tunaongea pale, tumeongea. Na nani ameenda amerudi kwenye mitaa saa 7, tushapiga vikombe kama vitatu vitatu vya chai ya rangi. Tunaongea tu. Akaja akarudi akasema, "Aise, Tanzania nzuri." Tukamwambia kwa nini? Anasema ona, nimetoka hapa nimekwenda kwa town nishatengeneza hizi bobu 300,000, yani shilingi 300,000. Sisi tulikuwa tunakunywa chai ya rangi. Kaja kwenye nchi yetu, kwenye mji wetu, kaondoka masaa machache tu, kaenda katengeneza hela. Sisi tumejaza tumbo na chai ya rangi. Tofauti ya kwake yeye na sisi ni nini? Tuendelee. Si, ni kwa sababu anafanya kitu ambacho anafanya nini? Anakipenda. Kwa hiyo alipofika akiona ni nyepesi kuona fursa. Ukiwa na wasiwasi, wangapi umewahi kukutana na mtu mwenye msongo wa mawazo? Unajua hata akuoni, usipomshtua akuoni. Bwana fulani kwa vipi? Safi, nilikuwa naelekea huku, si ndio? Maana yake akili yake haipo barabarani. Si ndio? Muda pekee akili yangu huwa inaama nikiwa natembea barabarani nakula muhindi wa kuchoma. Huwa hata sikumbuki ninachokiona yani. Okay, tuendelee. Kwa hiyo tuende mstari wa 31, Mathayo 6:31 hadi 33. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini? Sorry, tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sasa naomba nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya Habari Njema, alafu usikie maneno, alafu utapima mwenyewe. Anasema hivi: basi, huyu ni Bwana Yesu anaongea. Anasema basi msiwe na wasiwasi. Mwambie jirani yako usio na wasiwasi. Anasema msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini. Kwa lugha nyingine anasema usiwe na wasiwasi kuhusu mahitaji yako ya kila siku.
Sawa? Sawa? Anasema mambo hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Kwa hiyo anasema watu ambao wamejaa wasiwasi kuhusiana na mahitaji yao ya kila siku ni watu wasiomjua Mungu. Ha? Watu wasiomjua nani? Ngoja ni pause, tutarudi hapa. Tena tukaisome kwenye Mathayo, no, kwenye Luka 12. Story hiyo hiyo. Luka 12. Tuanze mstari wa 29. Luka 12:29. Anasema hivi: ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msifanye wasiwasi. Hiyo ni tafsiri ya kawaida. Sasa sikia kwenye tafsiri ya Biblia ya Habari Njema. Anasema basi msivurugike akili. Eh? Msivurugike nini? Akili. Mkihangaika, msivurugike akili mfanye nini? Mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakacho kunywa. Msivurugike nini? Mkifanya nini? Mkihangaika. Wanaohangaika ni wakina nani? Kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Za mihangaiko? Ehe. Si ndio? Muulize jirani yako, mwambie za mihangaiko. Si ndio mnavyosalimiana? Ama ukipiga sasa basi nilikuwa nimetoka kwenye mihangaiko yangu. Si ndio? Na kuna wimbo zamani tulikuwa tunauimbaga Sunday school, siku hizi siusikii sana tena. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku. Si ndio? Wamsahau nani? Kwa hiyo ukihangaika utamsahau nani? Za mihangaiko. Tuna watu wangapi leo hii hawahudhurii kwenye ibada kwa sababu ya mihangaiko? Watu wangapi nakutana nao nakwambia natamani sana kama ningeweza kuja lakini. Labda niulize swali la kizushi tu. Bwana Yesu asifiwe. Panaitwa nini pale kwenye Lami Junction? Ludewa. Swali tu. Imefika saa 9:30 unajiandaa kuja ibadani. Ibada inaanza saa 10 kamili. Alafu unapigiwa simu ufuate shilingi milioni 1 pale Ludewa. Unaenda Ludewa ama unakuja kanisani kwenye ibada? Kanisa lipo kila siku lakini ni milioni. Lakini ngoja nikwambie. Lakini nenda kwa Muislamu swafi, muda wa kwenda msikitini. Nenda hata na milioni. Nafahamu kuna jamaa alienda dukani, tena mchungaji wa Pentekoste, kaenda kununua material dukani, material ya milioni 30, lakini kwa bahati mbaya amefika vifaa vya ujenzi kwa kwenda kununua, muda wa kwenda kwenye swala. Ustazi akamwambia, sikiliza, na kwenda msikitini, njooni saa 8 ama nendeni dukani lile pale mtahudumiwa. Mpentekoste anasema, kwani kuna shida gani ukichelewa kidogo? Anasema kaa na hela yako, aidha njoo saa 8 ama nenda pale. Sasa turudi kwa mpendwa mlokole.
Muda wa kwenda kwenye ibada umefika, kaja mteja anataka kununua vitu vya milioni 3. Haji kanisani, wangapi wanajua hiyo? Na akija atatoa ushuhuda. Yaani ilikuwa imefikia muda wa ibada ni akatokea mtu ana vifaa vya, yaani haleluya. Yaani Mungu ana muujiza jamani, Bwana ana muujiza. Alafu tunashangaa hawa jamaa wanafanikiwa kwenye mambo yao, sisi hatufanikiwe. Wewe ambaye kunyosha dole yule sio Mungu wa kweli, sawa. Wewe wa kwako wa kweli unamfanyia nini? Yeye anamheshimu nani? Mungu wake, kwa sababu anafanya nini? Anampenda. Na kwa maana kipaumbele chake kufanya nini? Kumwabudu na kufanya nini? Na kumtumikia. Vipi wewe kuhusu Mungu wako ambaye ni wa kweli? Wewe umesema wa kwake ni feki. Wewe na huyo Mungu wako wa kweli unamfanyia nini? Wangapi wanajua anachokizungumza? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema watu ambao wamevurugikiwa na akili kwa sababu ya mambo ya maisha, watu ambao wanahangaika kila siku kwa sababu ya mahitaji binafsi, anasema hawa watu hawamjui Mungu. Nikuulize swali. Nani amekutana na ndege mwenye njaa? Ndege wamekuja hapo kwako nje hawawezi kuruka kwa sababu wana njaa ama wana kiu. Okay. Nani amewahi kusikia ama kuona kichaa amekufa kwa njaa? Analishwa na nani? Na Mungu, si ndio? Anayekulisha chakula wewe ni nani? Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Hajawahi kulaza kwa njaa, lakini unaenda unasukuma na wasiwasi tu. Kwa nini usiende kufanya shughuli zako ukiwa na uhakika kwamba Mungu ni baba yako, atakutunza kama ambavyo anatunza ndege wa angani, kama ambavyo anatunza wanyama wote? Wangapi walisikia wiki 3 zilizopita mbuga ya Serengeti, nyumbu na pundamilia walikuwa kwenye maombi ya kupata chakula? Wamefunga, wanapiga maombi ya kukata na shoka. Anayewatunza wote hao ni nani? Si kilazimu ili aweze kumtunza mbu, atamleta aje afyonze damu kwako. Utaka utapata malaria kidogo, lakini mbu amfanyii. Hajawahi kuacha hata siku moja mtu yoyote. Kwa nini usiende kufanya shughuli zako katika hali ya kwamba unapenda kufanya kile kitu, lakini sio wasiwasi wa maisha? Si huko mbele nitakuonyesha wasiwasi unaleta nini. Si neno wasiwasi neno nini? Wasi ni kitu, kwa lugha nyingine tunaitaga nini? Shaka. Na shaka nitakuonyesha muda sio mrefu ni adui. Adui wa nini? Wa imani. Na pasipo imani Mungu na ufalme wake hawawezi kushiriki katika maisha yako. Ndio hao wanaweza kuambia usifanye wasiwasi. Ndio maana nakwambia usifanye, wewe unaweza kuona ni kitu chepesi sana, lakini anamaanisha kwamba usifanye wasiwasi. Okay. Miaka mingi iliyopita Mungu alikuwa ananifundisha hichi kitu mwaka 2009. Mwaka 2009 hali yangu ni tete, ngumu. Sina kipato, mke wangu ana kipato. Tulikuwa tunaingiza shilingi 130,000 tu kila mwezi. Lakini matumizi yetu yani mahitaji yetu ni makubwa kuliko maelezo.
Alafu zikawa zimekaribia tarehe za kulipa kodi ya nyumba na ada ya mtoto. Na kilichokuwa kinaumiza kichwa zaidi ni kodi ya nyumba. Umebakia mwezi mmoja kufika tarehe ya kulipa. Na kiukweli kila engo niliyoangalia sioni dalili ya hiyo hela kuja. Kwa hiyo nikaingia chumbani kulala. Usiku kwenye around saa 7 saa 8 usingizi umekata. Nani amepatwa na hayo maisha? Usingizi unageuka upande huu, unageuka upande huu, unaweka kisogo namna hii, unahesabu dari tu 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 tu, unachoka, unaenda upande huu, unaenda upande huu, tu tu tu. Wangapi wanajua hiyo? Inaitwa ndombolo ya solo kitandani yani. Kwa hiyo nikaamka. Nimekwenda kwa sebule, nikakuta mke wangu amekaa anaangalia TV. Yaani yeye ndio ilimbana zaidi hata kitandani hakuja. Ha? Kwa hiyo ikabidi tukae wote wawili hapo sebuleni. Tunaanza mipango sasa namna ya kujinasua. Tunasema tuna shamba sehemu fulani nje ya mji kabisa Dar es Salaam. Twende tukatafute nyumba karibu na kule. Kule nyumba kule tutapunguza bei. Tumejadili we. Ilipofika saa 10 usingizi ukamwelemea, ikabidi aende kulala. Kwa hiyo nikabakia mwenyewe na televisheni yangu. Mungu akaona muda hapa hapa. Vipi? Wewe ungemjibu nini? Kwani peke yako mgeni kwenye nyumba hii? Okay. Unajua Kleopa alipomjibu Bwana Yesu, kwani peke yako mgeni? Hujui mambo yaliyotokea. Kwa hiyo akaniuliza swali. Sitaka ni sawa. Asema huku kwenu, jana anamaanisha duniani, sheria yenu ya kupanga nyumba inasemaje? Kama mtu hana hela ya kulipa, anatakiwa apewe notice ya muda gani aondoke? Kaambia miezi 3. Akaniambia okay. Kwa hiyo tarehe yako ya kulipa kodi ni lini? Nikamwambia mwezi mmoja kutoka sasa. Kwa hiyo akaniambia mwezi mmoja kutoka sasa ukijumlisha na miezi 3, una miezi mingapi ya kukaa kwenye hii nyumba? Nikamwambia miezi 4. Alafu umekosa usingizi? Akaniambia alafu umekosa usingizi? Akasema nilikuambia, narudia kusema tena, jana imekwisha kupita, kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha masumbufu ya siku ya leo. Nikakunja 4, nikaanza kula news, taarifa habari kwenye TV mpaka asubuhi, yani nimetabasamu mpaka huko yani. Nikasema kuanzia leo nakataa kuwa na wasiwasi mpaka kesho. Tatizo ambalo ni la kuanzia kesho na kuendelea silibebi leo. Mipango ya kesho, kesho kutwa nitaiweka, lakini kwamba nina wasiwasi itakuwaje, itakwendaje, huwa nakaa, nitalala. Kesho nikiamka hiyo siku yenyewe asubuhi nikiamka nasema Baba, ile siku ya kitu fulani ndio leo, nafanyaje? Na hajawahi kuniangusha hata siku moja. Fikiria wasiwasi niliokuwa nao miezi 4 kabla, mpaka usingizi umeondoka. Na unajua ilivyofika tarehe ya kulipa sikuwa na hela. Nikamwambia sasa Bwana Yesu unafanyaje hapa? Akasema kamwambie mwenye nyumba huna hela ya kulipa. Na mwenye nyumba huwezi ukamcheleweshea kodi yake hata kwa masaa. Wacha siku. Na kama ni shilingi 1,000,000 ukampelekea shilingi 999,000, ukawa umepungukiwa na 1,000 hapokei. Kwa hiyo nikamfuata. Nikaambia sijapata hela, nipe mwezi mmoja. Akasema hamna shida mwanangu. Hamna shida. Nikamwambia umesemaje? Akasema hamna shida. Nikaondoka. Mwezi ukaisha.
Sijapata hela. Nikarudi nikamwambia tena sijapata hela. Akasema hamna shida, naelewa maisha. Mwezi wa tatu nikamfuata nikamwambia sijapata. Akasema sasa hela yangu mwezi huu kisha nataka hela yangu. Kabla hujaisha nikapata hela. Kwa hiyo na niliongezewa miezi mingapi? Na minne jumlisha miezi mingapi niliongezewa? Mitatu. Kwa hiyo jumla nilikaa miezi mingapi pale? Usifanye. Ndio maana nawaambiaga watu, kama unadaiwa kodi ya nyumba usimkimbie mwenye nyumba, mfate. Kama kuna mtu anakudai hela usizime simu, mfate, kamwambie. Ukianza kuzima simu na kujificha umefanya wasiwasi, na kwa maana hiyo ufalme wa Mungu hauwezi kufanya nini? Hauwezi kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwenye Mathayo 6 pale. Tulikuwa tumechipuka kidogo. 6:31 tulikuwa tunaenda 33. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi: msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, ama watu wasiomjua Mungu hufanya nini? Huyahangaikia. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Hebu tuende taratibu mambo machache hapa. Anasema usisumbuke kwa sababu ya mahitaji yako ama kwa ajili ya mahitaji yako. Kwa nini? Kwa sababu Baba yako wa mbinguni anajua kuwa unahitaji hivyo vitu vyote. Anafahamu unahitaji kula. Zingatia, hajasema Mungu anajua unahitaji, amesema Baba. Kuna tofauti kati ya kusema Mungu na kusema Baba. Naam? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Si Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kiongozi wako, lakini sio baba yako. Sawa? Ni nani? Kiongozi wako, lakini sio nani? Sio baba yako. Kwa hiyo hawajibiki kwenye kujua umekula nini, umekunywa nini, umevaa nini. Si nikiwa njiani nakuja, binti yangu akatuma message kwa mama yake kwamba nataka kutoka kwenda sehemu na anahitaji hiyo hela, kwa anataka sasa hivi. Unadhani baba nilifanyaje? Ibidi nitume. Ilikuwa kwenye budget? Hapana. Nilikuwa na mpango wa kumpa? Hapana. Lakini nimewajibika kama nani? Kwa hiyo Mungu ni baba yako, anajua hayo yote unayo, anafahamu. Nikuulize swali. Mtoto wako anahitaji kufunga wiki ngapi ili umlipie ada ya shule? Ama inabidi ahudhurie mkesha? Anatakiwa afanye nini ili wewe uweze kumhudumia kama mtoto wako? Aukumbushe, si ndio? Okay. Vipi ikitokea akapita anaenda shule, amevaa kaptula ama suruali ya shule, matako yote yanaonekana nje. Umekaa hapo nje hivi, anapita anasema, baba shikamoo, unaenda shule, alafu kiangalia madirisha. Utamwambia nini? Utamuita, si ndio? Na ugomvi wako utakuwa ni nini? Mbona ukusema kwamba suruali ya shule imefanya nini? Kwa hiyo na sisi tunavyoenda kumuomba Mungu ni kumwambia. Sawa? Sikia Mathayo 6, tuanze mstari wa 7 mpaka wa 8. Anasema hivi: nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjafanya nini? Hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye wapi? Mbinguni, jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Wapi? Hapa duniani kama ilivyo wapi? Huko mbinguni. Utupe leo nini?
Kuhusiana na mahitaji, Bwana Yesu anasema mwambie nini? Nipe nini? Kwa nini? Wangapi unaona hajaorodhesha? Amesema baba yako anajua unayohitaji kabla hujamuomba. Kwa hiyo wewe unaenda kumwambia baba, katika jina la Yesu Kristo naomba unipatie ada ya mtoto. Unajua ada ya mtoto shilingi 350,000 inahitajika wiki, na mwalimu mkuu ni mkorofi. Hey. Alafu anajua yote unayoyahitaji kabla. Ngapi ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine anasema unaenda kwa baba ambaye anawajibika na mahitaji yako. Nenda ukiwa na ujasiri huo. Nenda ukiwa na uhakika huo kwamba huyu baba yako anajua anachotaka tu, anataka asikie. Sawa? Okay, ngoja nikusaidie kitu. Tuelewane lugha. Mzazi yoyote katika tafuta tafuta yake ya riziki, fedha na kadhalika, anapoanza